Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharif Majini International duniani kote, endelea kusubscribe YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, na endelea kushare na watu wengine katika YouTube yangu, endelea kushare na watu wengine katika Instagram yangu, endelea kushare na watu wengine katika kurasa zangu za kijamii kama vile Facebook, andika Sheikh Sharif Majini. Endelea kunifuatilia darasa zangu na endelea pia kuwatumia watu mbalimbali ambao unahisi kwamba watu hawa nikiwatumia watapata faida kwa darasa hizi za Sheikh Sharifu Majini. Aidha, nimekuwa nikiwasaidia kwa uwezo wake Allah muumba wa mbingu na ardhi, Allahu akbar kabira, kwa kuwafanyia watu visomo ndani ya nchi na nje ya nchi. Ofisini kwetu Mabibo Mwisho, Dar es Salaam, ukifika unauliza kwa Sheikh Sharif Majini. Tumekuwa tukifanya dua kwa wafanyakazi, wakulima, wafanyabiashara, wachuuzi wakubwa na wadogo, dua za kila Jumapili, na watu wamekuwa wakihudhuria wengi sana. Unachotakiwa kuja wewe na chupa yako ya maji kwa ajili ya kuweka nia makubuli, nia yenye kukubaliwa kwa ajili ya dua. Nitataja aya mbili katika Qur'ani. Aya hizi zitakuwa na faida, lakini baada ya hapo nitagusia mada gani ambayo leo wewe hapo unayeniangalia sasa hivi ambaye umefungua YouTube na unapata faida hii, kama dalili hizi unazo, basi jua wewe ni mshirikina. Sasa unatakiwa ujiepushe na ushirikina kwa sababu unaweza ukakuletea matatizo. Watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza, Sheikh Sharifu, ushirikina ni nini? Na wako baadhi ya watu hata tunapozungumzia elimu hii ya majini, wengine wanakuambia ushirikina. Sawa, ushirikina basi. Huo ushirikina wenyewe ni upi? Mbona mtume aliongea na majini? Tena walivyokuja katika walisikia Qur'ani, inna samina Qur'ana na ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi. Walikuja kwa mtume walisikia Qur'ani ya ajabu wakaiamini. Na hawa hawa majini ambao baadaye walienda kwa Yesu mtoto wa Mariam, walipotaka kumsujudia na kumwambia kwamba wewe ndiye mwana wa Mungu, Yesu akawakataza sana wasimdhihirishe, akawaambia nendeni kwa nguruwe, kawavaeni nguruwe. Aliwaambia hawa majini pamoja na mapepo wachafu. Na majini hawawezi kuepukika, binadamu hawawezi kuepukika, kwa sababu Mungu kawaumba, kamuumba binadamu, kawaumba na wao, na wote wameumbwa kwa ajili ya kufanya ibada. Lakini kontrola ya jini inabaki kuwa kwa mwanadamu, kwa sababu sijawahi kusikia katika historia ya maisha yangu, sina elimu, Mungu amenipa kipaji, amenipa na kuburi zake mwenyewe Allah ndo anajua, mimi na wewe hatujui. Sijawahi kusikia kwamba kuna mtume au kuna nabii alikuwa jini, sijawahi kusikia. Ila ninachojua manabii na mitume waliotokana na mwanadamu waliwatumikisha majini na majini waliwatii, na walikuwa katika zama za hao mitume. Mfano, kabla ya kisa cha baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, wote tunajua kwamba Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba Adam aliwaita viumbe wote, akawaambia ambao kipindi hicho wakiwemo malaika, nataka ni muumbe khalifa katika ardhi, nimlete khalifa kiongozi katika ardhi ambaye ni binadamu. Kisa hiki kila mmoja anakijua kwa asilimia kubwa. Akatokea mmoja kati ya hao malaika akapinga, na alipopinga tu katika tendo la kusujudu, pale pale Mwenyezi Mungu akambadilisha, akamtoa katika ile himaya ya kimalaika, akapelekwa katika himaya iliyokuwa nyingine kabisa. Hiki kisa nitakuja nitakieleza kwa upana mkubwa sana. Kwa hivyo tunapozungumzia majini au tunapozungumzia wanadamu, huwezi kusema kwamba huo ni ushirikina. Ushirikina ni kufanya yale mambo ambayo jini amekuamrisha au binadamu amekuamrisha, mambo ambayo Mungu hayakubali. Huo ndo ushirikina. Lakini nitataja aya moja katika surati Taha 124. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, baada ya billahi minash shaitani rajim, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Anasema, na mwenye kupuuza utajo wangu, basi mtu huyo ataishi maisha ya dhiki na tutamfufua siku ya kiyama akiwa ni kipofu. Hivi ni nani anayekubali kuishi maisha ya dhiki? Ni nani anayekubali kufufuliwa siku ya kiyama akiwa ni kipofu?
Ni nani anayetaka kuyapuuza maneno ya Mwenyezi Mungu? Maneno ya Mwenyezi Mungu anasema alla tushriku billahi shay'a, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Ni nani anayetaka kuingia katika ushirikina? Ni nani anayetaka kuwa gwiji wa ushirikina? Ni nani anayetaka kuwa gwiji wa upigaji ramli? Tunapozungumzia tafsiri za ndoto ni tofauti na ramli. Ramli itabaki kuwa ramli na nitakuja nitaizungumza. Ndoto zitabaki kuwa ndoto. Hata Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam alitafsiri ndoto. Alipotafsiri ndoto alipokuwa kule gerezani, mfalme, na tunajua Nabii Yusuf kitendo ambacho alimfanyia ndugu zake cha kwenda kutupwa kwenye kisima na akazama mule, akaja akaokotwa, na baada ya kuokotwa akapata matatizo baadaye na nini, akaenda jela, akatoka jela akaja akawa kiongozi mkubwa kwa sababu aliitafsiri ndoto. Tena ndoto yenyewe ilikuwa ikihusiana na habari za nyota, kama sikosei, kila mmoja anajua katika zile nyota zilizotajwa zilikuwa zina maana gani. Na katika ndoto tunazungumza, ziko ndoto za uongo na ziko ndoto za ukweli, na ziko ndoto ambazo ni za msongo wa mawazo, yale mambo ambayo umeyafanya usiku kucha, umeyafanya mchana kutwa, unaenda usiku unayaota. Mungu anasema katika Qur'ani, waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na yule ambaye atakayepuuzia maneno ya Mwenyezi Mungu tutamfufua siku ya Kiyama akiwa ni kipofu na tutampa maisha ya dhiki. Nani anayetaka kuwa na maisha ya dhiki? Nani anayetaka kufufuliwa kuwa kipofu? Nani anayetaka kumpuuzia Mungu ikiwa Mungu amesema tusimshirikishe? Nani anaendelea kumshirikisha Mungu ikiwa Mungu amesema wanaoshirikisha watawekwa katika moto wa jahannama wa kiwango cha juu kabisa? Mwenyezi Mungu atuepushe. Lakini pia Mwenyezi Mungu alipoileta Qur'ani baada ya kutuonya, akaileta Qur'ani ambayo iwe ni faida kwetu, akasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahma wa rahmatun lilmu'minina wala yazidu dhalimina illa khasara. Anasema Mwenyezi Mungu, na tunateremsha Qur'ani ambayo ni matibabu na rehma kwa waumini, ambayo ni matibabu na rehma kwa waumini. Madhalimu siku zote hawatopata ila ni hasara. Madhalimu hawatofika katika kiwango kile kinachostahili, ila siku zote wao ni kuingia katika hasara. Nani anataka kuwa dhalimu? Nani anataka kuidharau Qur'ani ndani yake ambayo imekuwa ni rehma? Nani anayetaka kumdharau Mwenyezi Mungu? Nani anayetaka kujihusisha na mambo ambayo Mungu ameyakataza na yanaweza yakakusababishia matatizo makubwa? Ndugu yangu mpendwa, nafsi yangu na nafsi yako tukae katika takwa ya Allah. Nafsi yangu na nafsi yako tusiingie katika hukumu. Nafsi yangu na nafsi yako tukumbushane katika mabaya. Nafsi yangu na nafsi yako, huenda kuna kitu mimi nimekosea au wewe umekosea, basi tukumbushane, na tukipatia tupongezane, kwa sababu ndilo jambo lilokuwa jema kabisa. Leo nitataja takriban sababu 24. Sababu 24 ambazo zinakufanya wewe kuwa mshirikina. Ukiingia katika sababu hizi, ni wakati wako sasa wewe na mimi tuangalie, je, hizi sababu tunazo? Na kama hizi sababu tunazo, tutakuwa tumeshaingia katika ushirikina, na sisi tutakuwa miongoni mwa watu ambao tumeingia katika hasara. Tumeingia katika nini? Katika hasara, na tunaweza tukafufuliwa siku ya Kiyama tukiwa ni kipofu. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Kwanza kabisa, mtu ambaye anaingia katika ushirikina ni mtu anayejiweka mbali na Mwenyezi Mungu. Ni mtu anayejiweka mbali na Mwenyezi Mungu. Kujiweka mbali na Mwenyezi Mungu kuna kufanya kuingia katika ushirikina. Na mtu ambaye anayekuwa karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anampa hifadhi iliyokuwa kubwa, na Mwenyezi Mungu anampa kinga iliyokuwa kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu mtukufu Azza wa Jalla, yeye atakupa maisha ya dhiki. Mtu anaweza kauliza, mbona kuna madhalimu wengine wanapewa maisha mazuri? Sawa, mtu anaweza kawa na maisha mazuri, lakini hata afya yako ikiwa mgogoro na maisha yako ni mazuri, unahangaika kutibiwa kila siku Apollo, India na sehemu mbalimbali, hiyo ni dhiki. Kwamba usiku halali, usifikiri kila tajiri usiku analala, na usifikiri kila maskini usiku analala. Kuna watu usiku hawalali. Dhiki na namna nyingi, kuna dhiki ya maradhi, kuna dhiki ya msongo wa mawazo, kuna dhiki ya madeni, kuna dhiki ya mariba uliokopa na mambo mengi sana.
Lakini pia mtu kufanya sherehe zenye munkari na haramu ndani yake ni upuuzi, kama vile kupiga matarumbeta, muziki, ngoma. Kwa hakika hizi ni katika kazi za shetani na ni rahisi sana kuingia katika kundi la washirikina, na wachawi wanapenda sana vitu vinavyoingiwa ndani yake vikiwa na anasa kubwa. Lakini pia kuogopa sana uchawi. Unamkuta mtu kila unapotajwa uchawi anaogopa. Unamkuta mtu kila ukiutaja ushirikina anaogopa, na anabaki kukwambia huu ushirikina. Ushirikina maana yake nini? Kabla ya kutoa lililopo katika borito la mwenzio katika jicho lake, angalia kwanza wewe katika borito la jicho lako, familia yako upande wa baba yako, familia yako upande wa mama yako. Je, kuna washirikina wangapi ambao umewatoa kwenye ushirikina, ambao wanaamka usiku na kuanga, ambao wanachukua nyota za ndugu zako wanazichezea, ambao pengine wanapiga ramli, ambao pengine hawafanyi mambo ya khairati? Ulichukua jukumu gani la kwenda kuwakumbusha hao washirikina ambao unawajua wako ndani ya familia? Unamkuta mtu kila unapotajwa ushirikina anaogopa, na saa nyingine mtu anaweza akawa mshirikina aidha baba yake au mama yake au mtoto wake au mjomba wake au shangazi yake, na asimwambie chochote. Miaka ya nyuma takriban 7-10, mimi binafsi Sharif Majini nilipata bahati ya kwenda katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nikafika Lubumbashi. Nilipofika Lubumbashi nikachukua treni, nikapanda treni ikafika katika mji mmoja unaitwa Kasai Kananga. Kasai Kananga nikafika mpaka Kasai Mbuji-Mayi. Nikafika mpaka mji mmoja unaitwa Chikapa. Nikafika mji mmoja unaitwa nimeusahau, lakini kuna mji mmoja nilifika huko Msumbula panaitwa. Pale Kasai nikakuta mwanamke ambaye amekuja ananiambia, shekhe, naomba dua, na ninaomba dua kwa sababu mimi ni mjamzito, na kwa kuwa mimi ni mjamzito, huyu mtoto ambaye niliyembeba ndani ya tumbo langu ni mchawi, na tayari mtoto huyu ameshanifundisha mimi mama yake uchawi. Sasa nitapata nusura gani ya kumuokoa mtoto wangu ambaye yuko ndani ya tumbo ili aache uchawi, na nitapata nusura gani mimi mwenyewe ambaye nimeingizwa katika uchawi ili niuache huo uchawi nisije nikaingia zaidi katika chama cha kichawi? Hivyo visa vilikuja vya wanawake wengi mno na haswa wajawazito. Nikaelezwa na mtu mmoja kwamba kuna tabia Kongo, watoto mimba zao au mtu mimba anapandikizwa mimba ya kichawi, mimba inatolewa kwa mtu mwingine alafu unabebeshwa wewe. Wakati ukikaribia wa kujifungua, inabebeshwa ile mimba, inatolewa, inapelekwa kwa mtu mwingine, lakini yule mtoto anayezaliwa anakuwa ni mtoto wa kisacrifice, yani mtoto wa kikafara, mtoto wa kimazingaombwe, mtoto wa kishirikina. Na mtu anayefanya jambo hilo unamkuta kwamba saa nyingine anaingia msikitini, ana sijida kubwa, bahati mbaya kama kifuu, anaswali, lakini tunaambiwa hivi, inna salata tanha anil fahshai wal munkari, hakika ya swala inamwepusha mtu na maovu na mambo mabaya. Ukimwona mtu bado anaswali, msengenyaji, mzinifu, mla riba, anafanya mambo mabaya, anakula vya haramu, ujue bado swala yake haijamkamilisha. Swala ni nguzo ya dini, mwenye kuitekeleza hakika amekamilisha dini. Ukimwona mtu nguzo ya swala inayumbayumba, mambo anayoyafanya katika maisha yake ni ya kishirikina. Yani kila wakati subhanallah, yani jina la Mungu analitaja kila wakati, Allahu akbar, lakini akija kwenye ushirikina atakwambia nipigie ramli. Lakini ukimwangalia ni mtu wa ibada, anakwambia shehe au mtu anakupigia simu mathalan, anakwambia hivi, shehe, matatizo yangu utayajua wewe au mimi nikwambie? Ukishaona mtu anaanza kukwambia hivyo, maana yake anakuweka katika mtego, ili wewe uingie kwenye mtego, umwambie kwamba mimi nitakwambia, uanze kumpigia ramli, akuingize wewe tabibu pamoja na yeye katika ushirikina. Swala inamwepusha mtu na maovu na inamweka mtu katika kuikamilisha dini. Kasai Kananga na Mbuji-Mayi, mtu amekuja na mimba, na ile mimba mtoto ni wa kichawi, anamfundisha mama yake uchawi. Manake mpaka mimi nilibidi niogope.
Na nimekwenda katika baadhi ya machimbo, mwenye machimbo ananiambia ili mimi machimbo yangu yaweze kutoa diamond, basi ni lazima wafe watu 11. Wakifa watu 11, machimbo haya yatatoa diamond. Na mtu anakwambia hivyo tena ana jina la Alhaj, amekwenda kuhiji Maka, ameushika msikiti mtukufu wa Makkatul Mukarrama, akaushika msikiti mtukufu wa Madinatul Munawwara, na akafika katika maeneo yote matakatifu. Ndugu zangu wapendwa, kuna baadhi ya mambo ambayo mtu anahisi sana kuogopa uchawi. Yaani inafikia stage mpaka ile hofu ya Mwenyezi Mungu anaikosa, kwa mahofu ya Mwenyezi Mungu anaikosa, ikawa zaidi yeye anawaogopa zaidi wachawi zaidi ya Mwenyezi Mungu. Yaani yupo mtu anaogopa zaidi wachawi zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mfano, kuna maeneo kama ya kwetu Tanga, mtu anakuambia mimi siwezi kufika kwa Msisi. Kuna maeneo kama ya Zanzibar huko visiwa, kuna visiwa kama Sikosi, Tumbatu, si wapi, anakuambia mimi siwezi kufika huko. Kuna maeneo kama vile ya Sumbawanga, mtu anakuambia siwezi kufika. Wewe ukijiona unawahofia zaidi wachawi kuliko Azza wa Jalla aliyekuumba, ni miongoni mwa sababu za wewe kuwa mshirikina. Lakini pia kuacha kusoma adhkari asubuhi na jioni. Kuacha kusoma adhkari asubuhi na jioni. Subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illa Allahu, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illa Allahu, Allahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allahu, Allahu akbar. Hizo ni katika moja za adhkari ambazo asubuhi mwanadamu unatakiwa uweze kuzisoma. Ukishazisoma unapata faida kubwa sana, lakini mtu anaacha kuzisoma hizo adhkari na matokeo yake anapuuzia, na maisha yake anaifanya kuwa mabaya. Anaingia chooni bila ya dua. Ukiona wewe unaanza kuingia chooni bila ya dua, chooni tunatakiwa tuingie kwa dua. Bismillahi Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi, kwamba wewe unaingia katika chooni, wale khubuthi na habaithi Allah akuepushe nazo. Ukiona mtu anaanza kuingia chooni anashindwa kufata masharti ya chooni na anashindwa kuwalaani wale majini wa chooni, ujue ni sababu za huyu mtu kuingia katika ushirikina. Na hata ukiona mtu nyakati za usiku analala, anabembelezwa na taarabu, anabembelezwa na nyimbo za bongo flavor, anabembelezwa na nyimbo za mastaa duniani, badala akae alale na udhu, Qur'ani isome kwa utaratibu. Tunaambiwa hivi, bado billahi minash shaitani rajim, qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi waratilil qur'ana tartila. Kwa manani anaamka usiku ananadi kwa kusoma Qur'ani, kwa kusoma Qur'ani kwa uzuri kabisa. Mungu anauliza usiku, ni nani mwenye shida nimtatulie shida yake? Ni nani mwenye dhiki nimwondoshee dhiki zake? Ni nani mwenye misukosuko nimwondoshee misukosuko yake? Lakini pia ukijikuta kwamba wewe ni mtu mwenye matamanio ya kibinadamu, aidha unatamani zaidi kufanya matamanio ya mapenzi na majini kuliko binadamu wenzio. Kilala usiku unapenda, au mtu anakuambia shekhe, mimi nataka nioe jini au niolewe na jini, au nataka nikutane na majini, au mimi napenda zaidi jini akiwa ananiingilia kuliko binadamu, ni sababu za kukufanya wewe kuwa mshirikina na kuingia katika chama cha kishirikina. Lakini pia tunatakiwa tuvue nguo tukiambatanisha na adhkari. Unapotoa nguo unabakiwa na nguo ya ndani, ni vyema ukawa na msuri hata unapolala na mazingira mengineyo, kunakuwa na faida kubwa sana. Mwanadamu kumdhulumu jini kwa kumwagia maji ya moto au kumrushia kitu kibaya bila kumkusudia, kumkwaa au kumwangukia, ahamaki na kumuingia. Wale wenye tabia ya kwenda baharini, ukifika ndani ya bahari unafanya tendo la jimai, unafanya mapenzi. Kuna watu wana tabia wakiwa katika bahari wanafanya mapenzi jimai, wanaingiliana ndani ya maji. Ukiingiliana ndani ya maji ni vyepesi kupata jini mahaba, ni vyepesi pia mwanaume kupatwa na jini popobawa. Popobawa ni jina ambalo limetumika sana miaka mingi Kiswahili, lakini huyu tunasema jini ashiki, ambaye jini huyu tunaweza tukamuita kuwa jini basha. Kazi yake yeye kuwaingilia wanaume tu. Wale wanaume wenye tabia ya kufanya mapenzi na wanawake ndani ya bahari, basi wajue ni vyepesi zaidi kuingiliwa na popobawa, na yule mwanamke anayependa kuingiliwa ndani ya maji ni vyepesi zaidi Kuwa katika chama cha kishirikina, na baadaye majini hawa wakisha kuingia, haswa kina Khawas ambao majini hawa wanakaa baharini, ni ngumu mno kutoka, na utakuwa unafata matakwa yao wanavyotaka wao. Au umeenda baharini ukaokota pete, umeikuta pembezoni mwa bahari, umeokota pete ukaivaa, ni ishara kwamba wewe unavalishwa pete ya uchumba. Kama ni mwanaume utaoa mwanamke jini, kama ni mwanamke utaolewa na mwanaume jini. Au umeokota pete makaburini, alafu ile pete ulipoiokota makaburini, aidha ni pete iliyofanyiwa falaki ya kishirikina, falaki yenye kukufarakanisha wewe na mambo yako ya kheri, mambo ya khairati, ni vyepesi zaidi kuharibikiwa katika maisha yako. Unampigaje jini kikumbo? Kuna watu wanaenda jalalani, akifika juu ya jalala anakojoa, unampiga jini kikumbo. Kuna mtu anaenda katika jumba bovu, akifika kwenye jumba bovu anafanya mapenzi kwenye jumba bovu, unampiga jini kikumbo. Kuna mtu anaenda makaburini, akifika makaburini anakojoa au anaongea sana makaburini. Nyinyi ambao mnaoenda kuzika, mkifika makaburini mnaongea badala ya kuwaombea dua wenzenu waliolazwa ubavu pale, wanakabiliana na hukumu yake Allah. Na wewe iko siku utaenda, ukifika wewe unapiga porojo za Simba na Yanga, Manchester United, Arsenal, ujue kabisa unampiga kumbo jini wa makaburini, kwa sababu makaburini kunakuwa na majini. Au mtu ambaye akifika njia panda anafanya mazungumzo njia panda, au akifika kwenye misitu mikubwa, kwenye miti mikubwa kama mibuyu na miti na mikuyu na miti mingineo, ambao majini ni sehemu yao ya kupiga stori, inakuwa ni sehemu ya wewe kumpiga jini kumbo, na wanaingia katika chama cha kuwa mshirikina. Lakini pia kulala mume na mke uchi wakiwa na nguo zao, yani hawana nguo, fififi. Utakiwi mwanadamu kulala uchi kabisa, mwanamke utakiwi kulala uchi kabisa, mwanaume utakiwi kulala uchi kabisa. Unamkuta mtu amelala uchi alafu anazima taa au anawasha taa alafu anapanua miguu yake yote. Mahaba anapopiga raundi katika majumba ya watu usiku, akikukuta wewe umemwachia njia, akija yeye haulizi, anachofanya yeye ni kuingia na ndo anaweka makazi yake. Hairuhusiwi kulala bila ya nguo, hairuhusiwi kukoga bila ya nguo. Mwanadamu unatakiwa ukoge na nguo, tafuta nyepesi ya ndani. Kama ni bukta nyepesi itakoingia maji na sabuni, kama ni kwa mwanamke nyepesi itakoingia maji na sabuni. Na unapobadilisha ni vice versa ya dakika 3. Yaani usibadilishe ukakaa ukaanza kujikagua muda mrefu, au mwanamke anakaa kwenye kioo anajikagua nyuma, anajikagua mbele, anajikagua kulia, anajikagua kila sehemu ya mwili wake anajikagua. Hii ni sehemu ya kuingizwa katika chama cha kishirikina. Lakini pia kuingiliwa jini kwa njia ya uchawi. Kuna majini wanaoingilia watu kwa njia ya uchawi na ukawa unapenda. Yaani unamkuta mtu usiku anachoma udi ili jini aje tu amuingilie kwa njia ya uchawi. Hiyo ni sehemu ya wewe kuingia katika chama cha kishirikina. Lakini mwanadamu kupenda tabia za kishetani kama kucheza sinema, mchezaji akifanya yeye kufanya yani mambo ya kizungu yale, ukiyaingia ingia sana, basi ni dalili mojawapo ya kuingia katika chama cha kishetani. Kuogelea majini, kujitumbukiza na kujirusha, pia kutembea fukwe za bahari, kukaa bila ya kusoma adhkari. Fukwe za bahari haukatazwi, nenda na familia, wala kuogelewa haukatazi, nenda na familia, ila inapofika wakati wa magharibi saa 12. Si vyema mwanadamu kukaa pembezoni mwa bahari, si vyema mwanadamu kukaa pembezoni mwa miti mikubwa, si vyema mwanadamu kukaa makaburini. Makaburini wakati wa magharibi unaweza ukaruhusiwa kuzika, lakini sio wewe ndio inakuwa ni sehemu yako ya kwenda kufanya story, inakuwa sio jambo jema. Lakini pia kukaa chooni muda mrefu pamoja na kupenda kuchezea maji ukiwa peke yako au unavuta sigara. Hii ni sababu mojawapo inaweza ikakupelekea wewe kuingia katika chama cha kishirikina. Tena sasa hivi vyoo vyenu huko Ulaya nasikia mnaweka mpaka TV chooni. Ni haram. Siwezi kusema haram, lakini ni haram kwa sababu chooni ni sehemu ya kazi maalum. Wewe ukienda tena chooni unaingia unaangalia mziki, chooni tena imekuwa ni sehemu kama chumba, sehemu ambayo najisi inatoka, ujue sio sehemu salama. Kwa nini uweke TV chooni hata kama utakuwa una uwezo wa mabilioni? Kwa nini ukae chooni? Matokeo yake sasa TV iko chooni, wewe unaenda haja ndogo au haja kubwa, umekaa pale, TV yako inapiga adhana ukiwa chooni, na wewe ukiwa umekaa katika shimo la choo, unategemea kitu gani? Huoni kama sio halali? Wako watu wanakaa chooni muda mrefu kujikagua, kuvua nguo zote, umeona bwana, na kujitwaharisha mara kwa mara, au mtu anayependa kukoga kwa siku zaidi ya mara 6. Kukoga mara 3 ni jambo jema pia kwa mwanamke, kukoga mara 2 kwa mwanaume ni jambo jema. Mwanamke anakoga asubuhi, anakoga mchana baada ya kufanya shughuli zake za kupika, kufua, anakoga na usiku wakati wa kulala baada ya kupika chakula cha familia. Lakini kuna watu kulia chooni kwa sauti kubwa au sauti ndogo. Yaani mtu akishakerwa katika familia anakimbilia chooni kulia, au mtu akishakerwa katika familia anakimbilia chumbani kulia, au mtu akishakerwa katika familia anaenda chumbani anazima na taa anaanza kulia. Hii ni dalili ya kwamba wewe unaingizwa katika chama cha kishirikina. Lakini kutotajwa jina la Mwenyezi Mungu ndani ya majumba yetu. Majumba yetu mengi jina la Mwenyezi Mungu halitajwi, ila jina la Mwenyezi Mungu litatajwa siku katika nyumba hiyo, aidha mtu amefariki, aidha kuna mgonjwa na ugonjwa wake ni lazima asomewe rukia, aidha kuna matatizo, kesi, baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba amepata kesi, ndo ataanza kuhangaika kutafuta mashehe na maustazi na maimamu na maulamaa ili waweze kumfanyia kisomo katika nyumba yake. Majumba yetu mengi tunaishi kizungu, hatutaki kuishi na takwa, hatutaki kuishi na jina la Mungu. Ila mtu akipata matatizo ndo utamsikia Mungu wangu, subhanallah, Allahu akbar. Yani wewe unamfanyia mzaha Mungu. Jina la Mungu linatakiwa litajwe kila wakati. Kufanya madhambi makubwa, na ukishafanya madhambi makubwa punde unajutia, punde unayarudia, kama vile ulevi, uzinifu, ulawiti kwa kuwaingilia wanaume wenzio, ulawiti kwa kuwaingilia wanawake na watu wengineo, madhambi makubwa na kuyafanya. Hii ni sehemu ya kuingia katika chama cha kishirikina, itakupelekea wewe kutokuwa na imani na wanadamu wenzio. Lakini pia kuhuzunika sana na kuhisi kwamba umefiwa, na kuhisi woga, na kuhisi wasiwasi, na kuhisi kuto kujiamini, na kuongea peke yako barabarani na kila mmoja ukaanza kumhofu na kumuogopa. Hii ni sababu ya wewe pia kuingia katika chama cha kishirikina. Wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahma. Qur'ani inatosha kututoa katika chama cha kishirikina. Ndugu zangu, dua ya kuepuka kuingia katika ushirikina ni kufanya dhikri. Ala bi dhikrillahi tatma'inna alqulubi, ni kufanya dhikri, kulitaja sana jina la Mwenyezi Mungu. La haula wala quwata illa billah. Tutaje sana jina la Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu atuondoshe katika chama cha kishirikina, atuondoshe na dalili hizi za kuingia katika chama cha kumshirikisha yeye, kwa sababu hakuna jambo baya duniani kama kumshirikisha Mungu, na Mungu anakasirika unapomkasirisha. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini International na kutibia popote duniani ulipo kwa dua. Endelea kunipigia simu kwa njia ya WhatsApp video call. Endelea kunitumia message ukiwa nje ya nchi Tanzania, njoo ofisini. Tunafanya dua siku zote za Jumapili, kasoro Ijumaa ni mapumziko. Saa kama hii, wakati kama huu, tujiepushe na ushirikina, tujiepushe na dalili hizo. Kwa idhini yake Allah tutafuzu na Allah atatupokea nafsi zetu zikiwa zenye matumaini. Salamu alaikum. Kwa hivyo moja kwa moja unapofanya tendo la ndoa ukaota na asubuhi unaamka umeharibikiwa, na yule uliyefanya naye tendo la ndoa ni muathirika wa maradhi mengine yoyote ambayo yana maambukizi, kuna uwezekano mkubwa sana majini wakatoa maradhi kutoka kwa mtu ambaye ni mgonjwa, yale maradhi yakakukuta wewe. Mfano, jini kama ana uwezo wa kutoa sihiri, uchawi. Tunaposema sihiri ni uchawi, kitu kisichoonekana, ndiyo maana ya sihiri. Asihiru wa sihiru, uchawi na uchawi, kwamba unatoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Uchawi unaweza ukatolewa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, ukamkuta mtu Canada, ukamkuta mtu Dubai, ukamkuta mtu Malaysia, ukamkuta mtu Australia, ukamkuta mtu Amerika, na uchawi.